Karibuni sana bro. Yes. Siku moja naomba tafadhali, barua si kitu, ila kuonana macho kwa macho. Tena kinywa cha wengine chasema uongo. Siku moja mwambie Churchill nikuje huku. Naomba.
Check, check, 1 2. How are you? How are you? I'm going back. Yeah? Alafu nikuje jifanye hamnijui, hamjaniona. First time I'm a superstar. America nilikuwa juzi, mliona kitu nilifanya. Just do something. Sawa sawa. And I'll introduce myself. Aki si nyinyi warembo? Ah, hi. Unakaa vizuri in red. You know, wanaume shida yetu inakuanga moja. Mwanaume mwenye anajielewa ana introduce the fiance, the wife, bibi yake in a very good way. Unasikia anamwambia, hello Ken, Brian, huyu ndio mrembo wangu anaitwa Christine. Alafu nasikia kina Brian wanasema, oh Christine wewe ni mrembo, and then ana feel poa. Kuna wanaume wengine wana introduce bibi yao kama bad habits. Wanamuintroduce kama tabia mbaya. And I don't know, lazima akuwe na jina funny, Jemo, Brayo, Peter, Pato. Unasikia Brayo, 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 come, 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 come. Unachekia udema anapita hapo nyuma side ya left. Wacha kuangalia straight unachoma. Huyo ndo latest. You know, introduce ladies vizuri, and I will not mathematical calculator, algorithm table, golden bells, Bible. Mpaka mtu anajihisi anaenda kusoma. Shule nilienda, yani in fact hata calling letter inaku vitu zinaandikwanga hapo mpaka unashangaa. Unasikia unaambiwa come with the following: panga, jembe, slasher. Mpaka unaanza kujiuliza hii shule iko ama ndio tunaenda kujenga? In fact, watu wengine wakienda supermarket kufanya shopping, wewe na mzazi mnaenda hardware. Those are the same schools unapata. Unajua shule poa inakuanga na segments. Kuna administration block na iko na headmaster. Kuna boarding section na iko na matron. Unaona? Kuna security na iko na security guards. Kuna kitchen na iko na mpishi, iko na cook. Shule zingine ni biashara. Mwenye shule ndio headmaster, deputy headmaster, yeye ndio watchman, yeye ndio cook, yeye ndio teacher on duty, bado yeye ndio bus driver. Na bado kwa hiyo basi imeandikwa if driven carelessly call this number, na hiyo namba ni yake. Organization, si ndio? And those are the same types of school unapata mwalimu ni wa kizungu ama deputy head teacher anafaa kuongea kizungu, aambie watu wasiongee vernacular, lakini yeye hapo hapo kwa hiyo stage yeye ndiye ataongea vernacular. Nasikia sasa jifanye nyinyi ni shule. Good morning school. Good morning school. So this week I don't want to see anyone speaking in mother tongue. If I find you speaking in mother tongue, ngokubwata ngose ogenda orete iso na nyoko gekora skuru eteri yao. Mpaka kizungu wanafunza na mother tongue. Kuzo school fees. Unatoka Nairobi unaenda Rwanda juu ya one bob. One bob. You know, and now pastor, by the way, pastor kwa hapa? Pastor kwa wapi? Amchungaji. Na Mungu akasema waheshimu wachungaji, lakini leo nataka uniruhusu kidogo. I don't know mbona wachungaji wanakuanga na humility fulani. Unaona tu pastor ni mgeni. Somebody does not need to tell you pastor ni mgeni. Angalia tu vile amekaa. Wanakuanga wamepull stand fulani ni kama wanaenda mbinguni. Yeah? But kama kuna mapasta wanatudanganya ni mapasta wa matatu. Pastor wa matatu anatakanga jam ikiwa hapo, anataka atumie the whole time because anajua you are there to stay. To stay. Jam ikishika hapo ndiye anataka afundishe kila kitu. Jam ikifunguka anataka kukimbia kwa sababu sadaka itaenda. Leo tunaenda kwanza hata si kanisa lakini ni kwa gari, lakini unasikia kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Leo tunaenda kuongea juu ya mawe matano ya Daudi. Mawe ya kwanza ni ya take off. Hapo ni jam imeshika, gari haisongi. Mawe ya pili ni kick off. Semeni kick off.
Mawe ya tatu ni exposure. Semeni exposure. Na hii mawe tutaongelea moja moja
kwa sababu jamu iko intact, amusongi, wacha jamu ifunguke.
Mawe ya tatu ile na tano inasema kutoa kanisa, toeni sadaka, toeni sadaka.
The same type. Watu wangapi hapo wamepitia Lang'ata? Wangapi wamepitia Lang'ata? Hapo kuna kwanga na Lang'ata Cemetery, si mnaijua? Mkipita hapo pastor anataka kuwatishia maisha mpaka hiyo sadaka mtatoa.
Wacha niwaambie kwa hii gari, jiulize kwa maisha yako, niko wapi? Nataka ujiulize niko wapi? Pastor akisema mtoe sadaka, unatoa ngapi? Kama unadhani uko na pesa kuliko wengine, nataka utoe kichwa nje uangalie pale kando.
Nakwambia ukiangalia hapo ukiona makaburi unasema hii sadaka hata dhao nitakupea. Nao mapasta the way wanaomba sadaka inakuanga funny, unasikia pastor anamaliza alafu anakuambia
mimi sitaki nikuibie, mimi ninakuomba kwa ukarimu, angalau wengine wafikiwa na neno, nipatie tu pesa kidogo ya kununua maji, angalau nisafishe koo.
Huyu pastor alianza kazi saa 12 asubuhi. By the time anafika jioni, hata kama ni kununua maji, pastor, kwani unakunywa swimming pool? Na mapasta kama hao wakiwa kanisa ndio wanakuanga na tabia zingine funny. Unajua wakati pastor anajua bibi yake ni mrembo, kwanza vile amekaa hapo na amekuja na bibi yake na bibi yake ni mrembo, unasikia mpaka ana take time.
Kanisa, Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwema. Nimebarikiwa. Nina furaha ribo ribo. Nina furaha kweli kweli kwa sababu leo nimetembea na mama. Mama, tafadhali simama usalimie kanisa.
Hapo ni wakati bibi ni mrembo. Na bibi ya pastor anakujanga ni kama she has the whole time. Hallelujah church. Bwana asifiwe kanisa. Vile pastor alisema, na ningependa kuwaimbia kapambio kamoja, mpaka kuna wakati wa kuimba chorus, na wimbo anaimba ni wimbo rahisi, lakini anataka kuicomplicate, na ninataka mnisaidie kuimba huu wimbo. Mama, mama. Na mtu wa keyboard ndiye anakuanga na mchocha. Mama, mama. Na aliwaambia muwasaidie. Sasa kanisa wote iko like mama, mama what? Mama wapi? Akiendelea na wimbo ndio unakuja kujua, kumbe ni wimbo unajua. Mama, mama, my beautiful. No, no, no.
Ah, ah.
Lakini sasa wacha bibi ya pastor kuwe the other way round, si mrembo sana. Na kanisa ikuwe imemuona. So lazima pastor afanye nini? Amuite awasalimie. Lakini bibi ya pastor ni otherwise. Pastor anaondokeanga hiyo story haraka asubuhi.
Bwana asifiwe kanisa. Asifiwe tena. Vile mumeona leo nimetembelewa na mke, lakini kwa sababu ya wakati tuende straight kwa neno.
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Bro, umevaa kofia mpaka kwa kanisa jameni. Na sijui, and by the way, if you dress kuja kanisa, kama umevaa nguo mzuri kwa kanisa, especially shati ya white, kama pastor niko sure umevaa shati ya white ama solid color, ndani vaa vest ya white ama nguo yenye haijaandikwa kitu. Kwa sababu especially pastor wanachoma. Pastor amepiga 15 minutes ameanza kusweat, amevaa shati ya white mpaka anafungua, ndani amevaa t-shirt.
Na Mungu akasema
sweat mpaka shati imeshikana juu ya kutoka jasho. Ukiwa mbali ukiangalia vizuri shati ya pastor kitu imeandikwa.
Pastor anasema na Mungu atatupea mwili mpya.
Ukiangalia shati ya ndani by default imeandikwa my sexy lady. Mtu wa keyboard sasa pia yeye na ile mbwembo ya keyboard, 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 keyboard. Na yeye amevaa shati ya white, amesweat, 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 amesweat. Anageuka nyuma hivi unasikia mama raise no fool hapa.
Watu wa keyboard.
Kwanza madem pia. Unajua even ladies wanavaanga t-shirt ndani saa zingine, right?
Now ladies, pia nyinyi ukivaa t-shirt, vaa t-shirt inakaa ladylike. T-shirt haijaandikwa kitu. Unapata ni choir member amekuja amewaimbisha, amewapigia mamaka, ameanza kusweat na ni msichana. Ukiangalia t-shirt ya ndani imeandikwa "My father cut my beard." Ulimea beard saa ngapi? Saa ngapi? Now I want to introduce the next artist on stage. Muko tayari? Muko tayari? All right, for the first time, ladies and gentlemen, I want you to put your hand, Kevin Titi!
Yes!
Kevin Titi!
Yes!
Wapi makofi ya Kevin Titi one more time? Karibu sana Titi.
Hi guys, my name is Kevin Titi and I'm from Kisii. Mnajua Kisii? Mnajua wa Kisii? Mimi ni Mkisii bana. But kitu moja sipendi na Wakisii ni Wakisii wanashtukanga vitu za ujinga. Ujaipata Mkisii town anashtuka. Wa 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 wa. Ay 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 ay. Obe. Unamuuliza unashtuka nini? Yaani kinyozi ilibadilishwa rangi. Kwanza mshasikia Wakisii wanaongeanga na soprano. Wakisii full time wanaongeanga na soprano. Lakini wakipigwa wanaongea bass. Unasikia Mkisii, Onchonga wewe ni mjinga. Huwezi nifanyia kitu. Unanifanyia nini? Anapigwa pa. Obe. Obe. How are you guys? Mnasikia fiti? Mko salama kabisa? Unajua kitu moja na nataka kuadvise, jameni msikue walevi. Kwa sababu walevi wanakuwa wamechanganyikiwa. Kuna mlevi huko home alianguka kutoka fourth floor. Akapiga ground floor. Pa! Watu wakampata ako hivi. So watu wakaenda wakamuuliza, bro, nini imefanyika? Akasema hata mimi sijui, pia mimi nimefika hapa saa hii. Mimi nakumbuka nikiwa shule nilikuanga bully. Siku moja nikaona form 1 kwa umbali. Nikasema huyu leo lazima nipite na yeye. Nikaanza kumuita. We form 1 kuja hapa. We form 1 kuja hapa. We form 1 kuja hapa. Form 1 kugeuka, kumbe ilikuwa form 1, ilikuwa deputy principal. Ilibidi ni change hiyo statement ikuwe shairi. We form 1 kuja hapa, nikuelimishe, nikueleze ili uweze kufanikiwa siku za usoni. But the good thing I like, vitu napenda na shule ni kwa nini napenda shule? Shule ilitupea experiences zingine hatutaisahau. Mimi nakumbuka kuna siku moja tumeamua tuende games. Mimi na maform 1 wawili. Tukasema nini? Tuwezi enda games. Tunakaa kwa dom. Tukakaa kwa dom kidogo kidogo tukasikia mwalimu anakuja. Sisi ni akina nani? Form 1 mmoja akaniambia ati tuingie chini ya kitanda. Nikamwambia we, chini ya kitanda ni old fashion. Tuingie juu ya ceiling board. Sisi hao tukapanda juu ya ceiling board. So tuko huko juu ya ceiling board. Mwalimu ako hapa chini. Mwalimu alikuwa Mkristu, ule Mkristu staunch. Hata akiingia kwa dom alikuwa anaingia akiimba chorus. Oh, niseme nini, niseme nini. Akatafuta, akatafuta hakupata mtu. Akaamua kutoka. Niseme nini, mimi nikiwa huko juu nikashangaa. Mr. Samuel, nitakuacha uende hiyo. Nikaamua acha nimuenjoy. Nikaanza kumuita. Samuel, Samuel, Samuel. Mr. Samuel, yes my God. What are you doing here? I'm looking for students. Go out there and spread my... Oh, sorry. Nikastama. Mr. Samuel akashangaa. Huyu ni malaika anastama. Mr. Samuel kuangalia juu akaona ni mimi, nikasikia Kevin, Kevin, come thee down with thee your angels. Au maform nilikuwa na wao. My friend, tulipigwa viboko mpaka tukitoka hapo. Unaweza dhani natoka Goligotha. Sasa ingine ilikuwa mbaya, ni tulienda kuingia chini ya kitanda. Preps moja niliamua niingie chini ya kitanda. Tulikuwa watu watatu. Tukaingia chini ya kitanda, the three of us. Ubaya kulikuwa na mtu mmoja anatuuza. So mwalimu akaingia kwa dom. Akasikia mtu ananguruma kama Subaru, akasikia vuvu, vuvu, vuvu. Mwalimu akaangalia chini ya kitanda. Hakuona mtu mmoja, aliona wawili. Na chini ya kitanda tuko watu watatu.
Nilisikia sema haya, kujeni nyinyi wawili, kujeni, kujeni. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Griffins, yeye akatoka wa kwanza. Tukabaki wawili. Griffins akaambiwa, "Hey, call your friend." Griffins akainama hivi, mimi ndiye aliona wa kwanza. Ah, Kevin Titi kuja, kuja. Cheki mimi chini ya kitanda kunego. Bro, bro, usiniite, nitakupea so. Nikasikia Griffins, okay, okay, Kevin baki. We Griffins kuja. Thank you, that is my time. They call me Kevin Titi.
Wapi makofi na nduru kwa Kevin? Aba bahungu gibo babifitiye ga masters. Naho twebwe uririrwa ukongera kandi kwe n'ahandi. Umugabo umwe, reka nawe mureke. Na umugabo umwe yaravuze ngo arabwiriza kuri Pawulo, ngo kandi nawe ntamubwirizaho, ngo arabwiriza ku ikoti ryiwe, ngo kandi naryo ntajya abwirizaho. Ngo icyo koze aravuga ku bifuka by'iryo koti, ngo na byo ngo ntabitindaho, ngo aravuga ngo ku kuntu yatwaragamwo amabuye. Hanyuma rero Austin, wapi nduru ya Austin bwana? Wapi makofi kwa Austin, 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 Austin. Yes. Hawa wote wana perform huko Churchill. Si mnaonanga? Yes.
Yeah. Wow. Thank you. Wow. Unakaa poa.
Kweli?
Yeah. Ndio anasemanga thanks. Unakaa poa sana.
Merci.
Eh?
Merci.
Ai, kwani hujui jokes?
Nilisahau nikasema kwa Kifaransa.
Nikiongea kwa nguvu huko nyuma mnaniona? Yeah? So my name is Austin. Mnakaa poa sana. Rwandese, you guys look pretty. Wow. Jipigieni makofi, jipigieni makofi, jipigieni makofi. Unajua, funny thing, nilienda pia Sudan, nikawaambia the same same thing, wakapiga makofi, wakafurahi. But anyway, you guys look good. Na sijui kama ume notice, I'm seeing Rwandese men here wanakaa gentleman. Si ndio? Rwandese, si nyinyi watu wa nini? Watu wa fiti, gentlemen. Unajua, you guys know Githurai? Githurai huko hakuna gentleman. Hata kulikuwa na dem, nilikuwa kwa matatu. Dem akaibiwa simu. Dem akakuwa, "Oh, nimeibiwa simu." Rwandese, kuna Rwandese alikuwa hapo kando. Akamwambia, "Don't worry, don't worry, don't worry. They have taken your phone. Ah, don't worry. Take this. Take my phone, use it before we buy you another one." Hadi mimi mwenyewe nikasikia, guys, ningezaliwa Rwanda. Githurai pia kuna dem aliibiwa simu. Mwanaume alikuwa kando yake alicomment kitu ingine hadi nikasikia kulia. "Oh, nimeibiwa simu. Na venye wewe ni mrembo." Sasa surely urembo. Anyway, napenda sana news anchors. How many of you have seen news anchors? Wangapi wameona news anchors wakipresent kwa TV? Wanakuanga na confidence depending na mahali wanaenda kureport. News anchor ana report news za State House. Unaweza dhani hata yeye ndiye ana own State House. Unaweza dhani yeye ni president. Na mahali ambapo nimesimama sasa hivi ndipo ambapo Rais Paul Kagame alikuwa amesimama jana, na nikisonga hivi kando utaona hapa ndipo Raila Amolo Odinga alikuwa, na sasa nikilalia pia ukuta. Same same journalist apelekwe Somalia, unaweza dhani ni mtu mwingine. Na mahali ambapo nimesimama, tuiname kidogo. Mahali ambapo nimesimama sasa hivi, cameraman, si tusonge hivi tafadhali. Okay, na mahali ambapo nimelala chini nikiwaletea habari. But uzuri wanatuonyesha how to be professional. Na being professional lazima utumie professional languages, si ndio? Na professional language unaweza tumia English, Kiswahili. Kama hata ukisympathize na mtu unaweza jua, unaweza kama mtu anatumia professional language unaweza jua huyu msee anasema ukweli. Kama for English, mtu anakuja anakuambia, "Ah, I'm very sorry. I heard that your father passed away. Receive my condolences." Hadi unasikia vizuri. Kiswahili pia. Nasikia babako aliweza kupiga dunia teke. Pokea masarka tuna arhan. Kuna lugha zingine watu wanatumianga, ai, unaweza dhani hadi mtu anakuenjoy. Hey.
Nasikia timu za alikanyuria. Na how many of you wanaishi kwa bed sitters? How many of you wanajua bed sitters? Ah, kumbe tuko wengi. Ah, nice. Nimeona, hey, watu wa bed sitter, hey. Unajua kuishi kwa bed sitter? Let me tell you. Kuishi kwa bed sitter wewe ina confuse mtu. Mtu anataka ku multitask. Sasa kuna siku mimi nimekaa kwa bed sitter, nimekaza kwenda choo, at the same time nataka kuona program yangu kwa TV. Ah, nikaenda na remote kwa choo nikiwatch program yangu. Na bado nilikuwa ninachemsha maziwa. So niko hivi kwa choo, niko na remote, naangalia maziwa, pia nikiangalia. Ilifika wakati maziwa ilianza kupanda before nimalize kuteremsha. Ushaikuwa confused hadi unapunguza maziwa na remote. Kitu ikaniambia, ah, si ni kwako, enda uokoe maziwa and then urudi uendelee na shughuli ukiona kuna haja ya kupandisha trouser na ni kwangu. Trouser iko hapa, nikatoka. Nikaenda nikachukua maziwa. Kuchukua tu maziwa tu hivi kwenda kuiekelea, crush wangu akaingia. Trouser iko hapa, crush wangu ako pale kwa mlango, nikakuwa confused, nikamwambia karibu chai. Chai gani? But kitu napenda kwa hii dunia ni advertisements. I don't know if you guys have seen zile advertisements zenye za drinks. Tuseme kama Coca-Cola. Coca-Cola advertisement yao unasikianga hapa mbele, unasikianga hapa mbele usikiangi, huko mwisho unasikia wanapeleta message. Sasa Coca-Cola wanakuanga Coca-Cola, taste the feeling. Advert ya pombe hapa mbele ndio unasikianga, huko mwisho hausikiangi anything. You can now buy Mzinga. It gives you power, passion, energy. The passion for the 8, 18. Wamesema nini? Wamesema nini? But nyinyi unaona nyinyi ni watu wazuri sana, but shida moja ninajua na watu ni kuteta. Watu wanateta everywhere. Sijui kama umenotice, kama tuseme for example msee akisearchiwa na watchman ama gatekeeper pale kwa gate, tuseme unaambiwa, madam, acha tuone bag yako, wanakusearch siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya pili unakujanga hapo ukiwa umeteta, ukisearchiwa unakuanga, sasa nyinyi mnanisearch nini? Mimi nakaa surely, mi surely naweza fanya nini mbaya? Umenisearch jana, umenisearch leo. Ah, mimi bana itabidi mmenizoea, mimi ni mtu mzuri. Huyo msee kesho akose kusearchiwa, anapitanga na bado anateta. Guy, kama ningekuwa na bombs ningeingia tu hivyo. Anyway, thank you. That was my time. I love you guys.
Yes, yes. Wapi makofi na nduru za Austin? Wajamaa wanajua mistari kweli. Watu walisomea nini? Unaweza ukafikiria walisomea kuongea. Ariko kubishira mu Giswahili ni ngumu. Ngo basomeye iki sha? Umeze nk'umugabo umwe Buvira, umugabo umwe yaraye Buvira, ashike baramugaburira isamaki ijanga. Sasa zindi zikiva muri Tanganyika pyo ararya n'umusima ngo amare guhaga yamayicara amaterera agasimisi ko kuri iriya ntebe yamagara mama avuga ngo ariko uku kuzimu mwajemwo ngo uku ni gute? Bamaze kumugaburira bamuhaye isamaki. Yes! Ni wanani wana enjoy? Hii Kiswahili ni tricky sana. Reka duhamagare tumuite comedian Savia. Savia, please come. Savia, wapi makofi na nduru kwa Savia? Savia! Wapi makofi ya Savia? Yewe, ariko ninda umugore ankande kwijosi. Simenyerega kwe musinga mu Giswahili kandi ngiyo nuko amabikanira abe no kubwira ngo yatani ashindwe. None no kwe musinga mu Giswahili ni ukuri kw'Imana barangorora imitsi y'ijosi cyangwa bazombagijwe.
Okay.
Najua anakuja. Wapi Savia? Makofi amekuja. Makofi na nduru kwa Savia. Savia.
Yes! Yes! Nilikuwa najua ni Savior ule wa mbinguni anakuja.
Hata mimi nilikuwa najua ni huyo.
Makofi na nduru sana kwa Savior.
We.
Yes.
Kitu cha kwanza, mimi ni Mluya, we take our time. That's why umeona nakawia kidogo. Najua wenye mpati Waluya ni kama Abahinda. You get? Nimesema Wahinda waka? Si ni watu wa kuku? We eat. Sijui kama my notice. Unajua sisi Waluya kila kitu si uongea lazima tuweke methali.
Na siku hizi jua imetupika sana yenyewe, jua liangaza hapo ardhi unyauka. Hata mnakaa vizuri yenyewe churuchuru si ndondondo.
Everything lazima tuweke kukula, ndio maana hata shida zetu zote lazima tu fix chakula ndani.
Ati boss, unasikia mtoto wake bana, mtoto wake anaumwa na kichwa, amejaribu soya beans. Sumpatie basi ukali na sukuma.
Lazima ikuwe chakula. Another thing with us Luyas, kila
Sorry?
Sorry? Amski? Ala? Wacha tushuke huku chini basi. Wacha tushuke huku chini. Wewe sijalipwa kufika huko. Nimeambiwa hadi hapa. So Waluya sijui tunakuanga aje. Have you ever noticed that Mluya kila kitu, kila sentence yeye umaliza na smile?
Ati madam, usipaka hapo. Boss, boss, toka kwa hiyo fence.
Everything, everything. Sisi Waluya, let me tell you, mimi nilisoma na Waluya na nimenotice Waluya na Warwanda we are the same. Unajua Waluya, wacha niwaambie kwa nini sasa mnataka kunipiga. Sikia leo nakataa ati, hey, hapana, hatuwajui hivyo. Kagame anajua mna shout Kenya. Wacha niwaambie, unajua wa Rwanda, nimenotice wa Rwanda, tuko nao kadhaa backstage. A Rwanda haezi maliza sentence yote kabla hajafix kitu hapo ndani. Ati welcome, welcome, save this is where you'll be sitting, mtakuwa mnakaa hapa kunyali kwa masinda. The same thing na sisi Luya, sisi Waluya kizungu,
Kizungu si mdomo ye?
Sasa kizungu, Kitu yote tunafikiri Kiluya ndani.
Boss, you come here.
For example, nilikuwa shule ya Kiluya. I remember the first day mwalimu
alikuja, my name is Mr. Victor Waliola. I'll be teaching you physics na Lisungu. I'm talking and you're fidgeting there. Can you stand up, Singira? You're talking there. Can you go down? Go down. I'm talking mu class.
Let me tell you, by the time nilifika fourth year, nilikuwa najua kizungu yote na Kiluya yo. Another thing about us Luyas nimenotice ni Waluya tunagonga na tabia moja, najua nyinyi mko nayo pia. If you have money, kama uko na pesa, unaweza bounce ukiongea. That's why unaonanga mtu ako na pesa, akikuja anamwambia,
My name is Victor. I'm in charge of the board of directors of NACADA. And I'm also in charge of Machakos County. And if you look at me, you can see that I have 4 wives there. I can see you're a very good crowd.
That's if kama uko na pe. Naambia kama hata mimi ni Mluya, ni vile sijalipwa, ningekuwa nimelipwa saizi ningekuwa naambia,
Habari zenyu watu wa East Side.
Mko sawa? Wa East Side mnanisikia? Hiyo ni tabia ya Walu. Anyway, apart from that, I want to talk about students. Najua wote mmeifika mahali mtu wa suti, najua umesomea mahali. Si ndio? Unaona vile watu wa suti wanaitikianga masomo.
Yes, sir. Yes.
Ingekuwa kitu kingine, hapana, watu wa vitenge. Naongea na nyinyi. Sijui kama have you ever noticed, ukitaka kujua ulikuwa a bright student, ukiwa shule, mwalimu alikuwa anakuja, anakuongelesha kizungu, anakuja anakuambia, for example, what's your name? What's your name?
My name is Diana.
Diana. So kama Diana is a bright student, mwalimu anamkujia, Diana, we're going to read the notes about history from page 4 to page 6. Are you with me? Anaelewa kizungu. Lakini sisi wengine wenye kidogo IQ, Ukitaka kujua wewe mwalimu alikuwa anakuja anakuongelesha Kizungu alafu anakumbuka ana translate kwa Kiswahili.
Savior, Savior, can you stand up? Can you stand? Simama. I'm talking to you and you're just there seated, naongea na wewe na umekaa tu. Can you stand up and go to the staff room? Simama hapa na uende. Walikuwa wanajua.
The same thing if you are kama wewe ni mnanipata nikisema If you are a bright student, ulikuwa unaongelesha mwalimu anakuja anakujibu pole pole. Namkujia, mwalimu nilikuwa nauliza tusome notes mpaka wapi? Anakwambia Diana, come, come. When you go to amemaliza. Sisi wengine ulikuwa unauliza mwalimu sauti pole pole, anakujibu na nguvu. Excuse me mwalimu, nilikuwa nauliza kwa nini wengine wanawekewa nyama na mimi siekewi.
Settle down, settle down, settle down class, settle down. Nitasema hii mara moja. Kama hujamaliza school fees usipatiwe nini? Nyama.
Amano Savior, that was my time. Thank you.
Yes, press button eh. Numvishije umuntu uvuze gutya. Eh? Savior. Wapi makofi ya Savior? Yes. Hanyuma ari kuna najifunza lugha za huku. Kuna kitu wanasemanga ebintu vichenjanga. Nageza ngira ngo bazavuga ngo ibintu byinshi janga. Ebintu vichenjanga, kumbe ibintu bigiye guhinduka. Je nkagira ngo ibintu byinshi janga. Umugabo umwe yarabwirije aravuga ngo mbinguni tutakuwa watoto wachanga, ngo iguru tugaba abana b'injanga. Ngo Yesu ari mwasi mwa Petero, ngo Yesu akari ibijumba kwa Petero. Uwo yari umukarumani mubi cyane. Hanyuma rero nitamualika Mitch ili aweze kupita hapa tu, ni ho tugitibuka mu gitaramo sasa cha comedy. Abandi bose bagiye kuza. Yes bro, come.
Aha. Niko hapa kazi rahisi sana round 2.
Hao watu waliniambia ulipoenda walikumiss.
Aha.
They miss you.
Ehe. Eh?
They miss you.
Ah, mulini miss. Mulini miss. Jamani, kama ulinimiss upanda mbegu.
Na hiyo mbegu mtapanda kwa simu yangu.
Jamani, tusikuwazane ndogo. Safari ya mbinguni nilianza peke yangu, wakiniwekea mafuta inakuuma nini?
Lakini njia pana ndiyo njia ambayo Mungu anataka.
Unajua vile hiyo haircut ya ndevu yako ni kama ya watu wa keyboard. Sijui, I don't know kwa nini watu wa keyboard wana exaggeratingi. Alafu ukimuuliza badala tu aseme humbly, mimi ni mtu wa keyboard. Unauliza bro, uko department gani? Technician, technician, technician. Technical table. Na hiyo ndio shida ya watu kutumia jina kubwa kwa kitu ndogo. Unapata jamaa mmetembea kidogo, jua inawagonga mkanunua soda ya 30 bob. Alafu but ukienda kulipa nakwambia, ah, don't worry, I've sorted the bill. Bill 30 bob ndio unaita bill. Bill 30 bob. Alafu mtu mwingine unasikia, ni aje bro, unaduaje? Ah, I'm going to take a shower. Shower na basin. Shower na basin. Ai, uongo mbaya. And another thing, by the way, ladies, if you're beautiful in this era, tunasema wewe ni a girl toto. Sawa sawa? Either a girl toto ama a girl baby. All right? Now, I'm going to call out a girl toto. Kama unajua wewe ni a girl toto, unasema oh, sawa sawa. Ladies, are we talking? Ladies, kama wewe ni a girl toto, sema oh. Tuelewane. Number 1, a girl toto ni kiatu size 5 and below. Kama wewe ni size 6 and above, wewe si a girl toto, wewe ni bazenga. In fact, kama wewe ni a girl toto, don't wait for Valentine's Day. Wewe ngoja Labor Day kama wanaume wengine. A girl toto ni size 5 and below. Lakini pia hata kama ni size 5 and below, usivae size 3. Size 3, watu wa size 3 nyinyi ndio mnafanya viatu za watoto zinapanda bei. Na mwanaume kama wewe ni mwanaume real star, tunakuita bazenga. Now, wanaume nikisema bazenga unasema E.
Sawa sawa. Wanaume kama wewe ni bazenga nipe E. Mwanaume one more time kama ni bazenga nipe E. Bro, unataka tukuite bazenga na una ndevu hata moja? Mwanaume, by the way, ladies, kama umekaa na kando ya mwanaume hana ndevu, mwambie sasa sweetie. Mwanaume hauna ndevu hata moja na unajiita bazenga, wewe ni princess. Eti yani aje? In fact, mwanaume kama hauna ndevu, you don't deserve base. Wewe na watu wa soprano same was up. Eti ya naitwa Mato. Mato na huna ndevu. Na pia kama uko na ndevu, make sure ukuwe na base. Sawa sawa? Watu mabeard gang ahu. Kama uko na ndevu, make sure uko na base. Na kama uko na ndevu, make sure umeunga. Uko na body. Unajua mtu ako na body akiongea base una feel kuna there is a comparison. Unasikia ni aje? Mimi naitwa Jimo. Na nimeokoka. Can you imagine mwanaume ako na mwili kubwa na soprano, sauti ya chama. Anakuja kwanza aongee. Bro, teremka chini kidogo tafadhali. Teremka. Na kitu yoyote, by the way, any profession unafanya right now, tukienda heaven, that is the same same profession utakuwa unafanya. Kama wewe ni mwalimu, ukienda mbinguni bado utakuwa. Kama wewe ni bouncer, security, ukienda mbinguni bado utakuwa. Tofauti ni utakuwa bouncer ameokoka. Unasikia hey, tusikanyagane kwa hiyo line, amen. Line ya maziwa isijae, haleluya. Chunga bro, naweza kupiga kofi imeokoka, sawa? Usonge kidogo, amen. Na sijui mbona wanaume, by the way ladies, let me give you a secret. Do you know kwa nini wanaume wanapenda long ya black? Angalia mwenye kando yako, by the way, kama mwanaume hujavaa long ya black bado wewe ni sister. Mwanaume halisi ni long ya black. Lakini wanaume pia long ya black iko na limit. Wanaume wanapenda long ya black juu hawapendi kufua. Kazi ni wash and wear. Anaamuka asubuhi, weka kwa kitu, panguza. Especially watu wa kwaya na mtu wa keyboard ndio wako nayo tabia. Jeans ni ile ile January to December. Haijawahi ona sabuni. Kazi ni jamaa anaamka asubuhi, kuna riaso ya kwaya kidogo kidogo bro, kiasi. Mpaka unapata jeans imepanguzwa for 6 months mpaka hapa mbele imeanza kushine kama sufuria mpya. Wanaume, are you feeling me? Mpaka inafika point unasema hii jeans jameni imezeeka sasa tupa. Mwanaume wapi? Inazeeka mpaka inaanza kukatika. Mwanaume na ustinji yake anakata hii side nyingine anasema hii ni rugged bro. Hii ni rugged. Rugged yenyewe inararuka excess mpaka unaamua sasa at least atatupa. Wapi? Anaikata yote inakuwa kinyasa. Na wanaume mahali wa super anatupiga ni kwa shopping. You know, wakati mrembo anaenda supermarket anafanya shopping iko detailed. Unasikia amebuy mafuta ya nywele, amebuy chakula, unga, nini, hizo vitu zote. Anaingia kwa washing soap, bathing soap. Mwanaume ananga shopping list. Tunaingianga, in fact hatuendangi shopping, tunapitianga supermarket. Na inakuanga fixed hapa, unga, lotion na tissue. Mwanaume anachukua ile troli kubwa na kiburi, leo atanitambua leo. Lakini akikusa mfuko akawa na 150. Sasa anaendanga akicancel vitu. Unga, unga, unga ya nini? Hata sipikangi kwa hiyo nyumba. Mafuta, mafuta, mwanaume ni kuparara. Marashi, marashi, marashi. Mwanaume ni kunuka jasho. Boxer, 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 boxer ya nini? Nitakata kinyasa. Unapata mwanaume amekaa kwa supermarket 4 hours na kitu amenunua ni unga na lotion. Mpaka unashangaa kwani utakuwa unalamba maji unalala kama nyoka. Wanaume upgrade. Ladies, ambia wanaume upgrade. Wanaume upgrade. Now I want to introduce the best comedy duo muko nayo, and these are your guys. Nikiwa introduce wapatie makofi, nduru, kelele.
Yes.
Ladies and gentlemen, give it up for Zuby Comedy featuring your friends. Wapi Zuby Comedy?
Yes sir.
Zuby Comedy and Kanyawase.
Zuby Comedy featuring Kanyamukwego team. Ni featuring ambao watafanya, watatuonyesha sasa ni kuchanganya Unaona?
Lakini ngoja, hata before niambie, una imagine huyu jamaa ndiye anaongeanga hivi?
Aha.
Mniwe introduce mpaka akiingia kwake na bibi yake.
Bibi, nimeingia. Wapi sapa? Ongeza maji. Yes. Yeah.
Kila mtu na style yake.
Kila mtu na style yake.
Yes.
Ita tena Zuby Comedy one more time.
Aha. Tunataka kuambia Zuby Comedy featuring Kanyamukwego Team.
Aha. Comedy. Aha.
Ni hivyo.
Eh bro, kama hii ndio energy wewe ndio unararuanga unga sufuria tatu.
Sisi mimi nimelelewa kanisani na hiyo kanisa pastor wetu aongeangi polepole na akiongea anarusha na mikono kwa sababu ni Kifaransa.
Aha. Oh.
Kifaransa huwezi ongea hivi as gentle, uongee hivi useme kama Waingereza.
Lazima uweke energy.
Lazima useme Jesus Christ.
Wacha, wacha wewe.
Kama ni kukufa, mort, na unaonyesha kama umekufa.
Eh.
Mort. Hivyo.
Zuby Comedy karibuni sana.
Yes.
Zuby Comedy one more time.
Lakini kabla wakuje, tafadhali. Kuna manager ambaye anataka kuongea kitu fulani. Pole kidogo tu. Manager wa Zuby Comedy atuambie jambo moja tu anaenda kuambia Zuby Comedy ni kina nani? Yes.
Mwiriwe, mwiriwe. Abantu bakunda Zuby Comedy, amakoboko hejuru. Tugiye kubereka ibitangaza byavuye mu Rwanda. Muraseka ariko mwihangane mucyure imbavu rwose gake gake. Mwicare neza, mwicare neza. Ndabashimira abantu mwese muteraniye aha ngaha cyane tubikuye ku mutima, tugashimira na RwandAir umuterankunga watumye tugera aha ngaha, kuko iyo ugiye muri RwandAir urwaye umutwe urakira, waba urwaye malariya ugakira, waba urwaye ibyo urakira, kuko bagenda bakwitaho neza. Ntabwo ngiye ndi bufate umwanya muremure aha ngaha, gusa ni uko gusa mpamagare Zuby Comedy izitwe ibereke Zuby abaribo, sibyo? Murakoze kandi murakarama.
Yes, murumva ko bageze ku rwego rwa Rwanda ariko Rwanda yo yicaramo ukicuza impamvu ushitse vuba. Nigeze kugenda mu ndege maze mbona akantu kameze nka fromage maze ndarya urusenda kaza numva ko rurirukankira mu gutwi. Nimukaza mupfa kurya ibintu byo mu ndege, ariko ibyo muri Rwanda ni sawa kabisa. Ibyo ni byo muri Ethiopia. Nari urusenda numva ko akabuto kaza nkoramo kugira ngo ndebe ko katahurutse mu gutwi. Zuby Comedy featuring Kanyamukwego Team. Nibaze Zuby Comedy igitangaza nyabitanga igikorwa cy'ibiraso byiza harimo na wa mu minsi wundi hajya ninde? Oya yapana nyabitanga wa wundi baza barenganya ngo jenga urabona ngo kandi ariko azarenga, ariko umunsi umwe bongira judge, umunsi bongira judge wombona. Yes, Zuby Comedy featuring Kanyamukwe yeme.
Ayiwe mana yanje we. Yo yo.
Hari Eh?
Nyamuranduranzuzi dore uko kabaye hoje tugende.
Kanya winkurura winkurubana kiki bwana.
Wowe ujya kuraja gukubita umwana wo mu minsi ntasoni, icara hano. Urakubita nyina amajana numara nyina n'aya masengesho ntaguhitana utarashika imuhira.
Hey, jewe nari kuba umurozi vraiment. Jewe nari kuba umurozi.
Kuriya yabonye se ese umuntu nabona ibimwerekeye akakubona gituma barimo kukubona ugatera hejuru.
Ah ah, moi je ne sais pas.
Oya yero.
Kubw'amafaranga twishyuwe na leta, reka dukomeze n'igikorwa, ariko mu mutima ameze nabi cyane. Tugiye kwakira abamise bose, tugiye gutora umumise w'uyu munsi. Abamise bose turabakiriye.
Baze babe nkabigaragaza, ariko umenye ko inagotomera yatambutse neza ako kantu gumukarebe neza kandi ukibuke.
Yatambutse kandi reka duse n'abegeranya amajwi turebe umuntu watambutse.
Dore ngo ntitwayabonye singaya, dore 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 dore.
Turabona uyu nguyu uyu yagizemo akantu ko kugira, uyu agira gutya, uyu agira, uyu aragira, uyu aragira, uyu aragira, uyu yagize,
Oye bino byo ibi ni ibi. Aba ngaba uyu nguyu afite umuheza abiri, uyu nguyu afite umuheza atanu, uyu nguyu afite umuheza 10.
uyu yagize, uyu aragira. Kurabona ni sawa.
Murakoze cyane, nimube nk'abahagarara hano.
Murakoze. Murakoze cyane, murakoze abamise muze. Tugiye guhera ku gisonga bakunze kwita agasonga bugari, igisonga cya kabiri.
Dore
Igisonga cya kabiri Ni umukobwa mwiza cyane Nyamajana. Amasha amasha.
Uyu mwana nawe arahwereye kandi.
Kareke kayihorere, kareke karabyuka n'imikino karimo.
Nimurebe uwanyu. Inamajana. Inagotomeraga ntaza kuraza amera nka kurya kw'ikimasa cyavunitse.
Tugiye kugi
Bankuwegera iwanyu mumurebe uko ameze.
Nyirasha byuka Nyamajana we.
Arashabona.
Tugiye ku gisonga cya kabiri.
Ni amacubwa.
Aya batangaza mise ni we ugezweho. Igisonga cya kabiri kikimenya kikiheba naco kikagwa, bibaho. Mise wacu kuri uyu munsi ni Mise Nyabitanga, biraso byiza.
Inagotomera.
Très bien, très bien, très bien, très bien, très bien, très bien.
Inagotomera noneho ndagira nte mwogacwa. Niko inagotomera. Inagotomera.
Très bien.
Ese uko noneho ndarutahamwe mwogacwa mwe.
Iyereka abantu, gira kora kamuvoma.
Inagotomera.
Ndabizi neza Nyamajana ntaco yabaye, ariya ni amahemba y'iwabo.
Oye. Oye, kuranyica kuramuvugira imbere y'abantu kuranyica, haguruka tafadhali.
Arahari. Mubyuke, mubyuke dukomeze na mise wacu Kanyamukwe.
Nimuhaguruke, muhaguruke muhagarare. Mwihangane gutsindwa bibaho. Nta kundi ga mwari kumwe na shitani.
Bibaho. Baza batsindwa n'abantu buri munsi baratsindwa, bibaho.
Muhaguruke mwihangane.
Yeah.
Inamaje. Ihangane komera.
Byari bigoye.
Ntivyari bigoye nuko nakinye n'abaswa.
Ihangane wihangane. Gutsindwa bibaho ariko niko bijya bigenda. Setiga kuriya ngo ni we nyiri irushanwa.
Reka ikintu cyiza, reka turebe ikamba rya mise. Ni ikamba ribitse neza cyane.
Ni Sebagabo waribitse.
Ikamba rya mise ko ntandibona riri hehe?
Ni we waribitse. Sinjewe waribitse, ni we waribitse.
Riri hehe?
Oye rishake.
Ryari riri hano, ryari ribitsemo hano.
Oye rishake tafadhali. Ni we wari urifite.
Kanyamukwego, ikamba rya mise riri hehe? Riri hehe? Vraiment riri hehe? Ikamba riri hehe? Ryari riri mwaha?
Ikamba rirabuze.
Ryari riri mwaha?
Ikamba rirabuze. Ikamba rirabuze Sebaga. Oye ye nyabuna tafadhali.
Ikamba rya mise Nyabitanga ryari riri hano, ryari riri mwaha.
Ikamba rirabuze.
Tiza umukabo, tiza umukabo.
Ese ko haya nyambura umukaba noneho Sebagabo.
Nyabita, ikamba ni ikamba.
Oye ikamba rirabuze. Dore. Murebe amatirimbuka nyoko ba Sebagabo mwogacwa mwe yambitse umwana umukaba. Aho aracyabaye misi.
Uri mise guhera uyu munsi kugeza isi irangiye. Kira mikoro.
Nyabita, kuramo ico kiziriko turinka.
Ariko Sebagabo tuzi ugira n'agasoni. Aho aracya.
Ibisonga by'inka ubwo na byo bivuga amazina yabyo.
Nyabitanga ubaye mise.
Uyu ni misi mukaba.
Ikamba mwari utari uri kwiye Sebaga.
Nyamaja, umenye wishireho we
Ina.
Niyo mpamvu ryabuze, niyo mpamvu.
n'amagara yawe. Kuva none ni je Miss Mukaba, wishireho.
Turashize. Yo.
Thank you so much guys, we appreciate you, we love you.
Thank you guys for watching. We are coming for comedy.
Yes. Men and gentlemen, ni bakunze ibyo baba bakina. Amashyi menshi kuri Zuby Comedy Kanyamukwego.
Ona huyu mtu ananirecord na simu kama hii. Hebu nione bro. Hizi simu gani hii my friend? Na umeweka pattern kila mahali. Hii ukipiga picha sitajisave kwa tools. Mko poa lakini? Mko poa kabisa? Akiangai sijai kuja hapa nikaambua watu wa Rwanda wako hapa, nikasema bas. Mnaona hii sura yangu venye inakaa barabara? Sura yangu inakaa barabara, lazima nitafute kamrembo, karwandisi kamoja, kakue ka something mwa kangu. Sasa saa hii nataka kamoja kajitolee tu, kamoja kajitolee. Nisaidie, kamoja kajitolee. Kamoja kajitolee jameni, kamoja tu. Kako wapi kamoja? Hata ni kako wapi? Sasa huyu wapi? Najua wewe ni bibi ya watu, hata mimi ni bwana ya watu. Huyu sasa huyu kwake analipanga stima. Simama wakuone huyu. Ai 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 ai. Usijali bro, usijali. Mimi sio mbaya venye unafikiria. Sasa kwani unaogaga na Harpic? Sabuni swa. Mpigeni makofi huyu. Nimeona watu wamenipointia huko. Huko ndo kuna nini? Kuna karembo? Kako wapi? Wapi? Kako hapa hivi?
Kiangai na tunafanana tu wote. Woi, acha nijichagulie. Kuja kamrembo, kuja tu kidogo. Bas, oh my goodness. Na warembo wa Rwandisi ni wazuri, hawana maringo, si kama huku kwetu. Hebu waambie saa. Unajua today mtu huku kwetu na kwamba tumejipaka lipstick. So akaizi kuambia mambo itatoka. Kakana kwa tu hi. Ha, unaitwaje?
Gentil.
Chantil. Unajua warembo pia nao, wewe wacha kuniharibia market, toka. Warembo unajua wanaweza kuchanganya, kanaweza kuja kakuambia, mbona warembo mnapenda kukatakata majina zenu zinakuwa supu. Oh, sijui naitwa. Kama pale backstage nimepata na kamoja kaniambia naitwa Tete. Kufuatilia Mokera Tete. Umesema unaitwa nani?
Gentil.
Gentil. Kuja hapa usiogope. Asiogope kuja hapa hivi bas, asitoroke huyu. Wacha nimuapishe huyu, si ndio? Wacha nimuapishe. Unaona hii koti yangu? Nataka uishuke, uishikie vizuri tu. Yes. Watu wa kamera mko wapi? Wapi TV ya Rwanda? Shikilia pole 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 bas. Iko hapa hivi. Hii ni nini mtu aliniwekea uchawi hapa na mimi natafuta bibi. Vaa hiyo koti. Vaa tu usijali. Haina chawa. Haina wadudu. Bas. Bas. Haya, mpigeni makofi bas. Vaa vizuri usijali, vaa vizuri, vaa vizuri. Sasa haka si tutazaa zebra. Tutazaa wewe pia wewe umetumwa na nani wewe? Oh, ni unataka nivae? Hii ni ya kamera yenu eh? Sawa sawa mrembo. Sasa wewe nataka tukuperformie specifically, nataka ukae hapa mbele sababu sasa umeshakuwa bibi ya MCA. Mpigieni makofi. Ha? Ona venye kana kanatembea vizuri tu hivi. Oh my goodness. Utu turembo ndo tutasumbua mbinguni. Ndo nilikuwa naambia Sam hapa nyuma, utu tukifika mbinguni, kanafika kako na lipstick kila mahali, kanafika kwa gate ya mbinguni kwanza kanapata Jeremia hapo. Sasa Unajua Jeremia ndio gateman wa mbinguni. Sasa Jere, mimi naitwa, kalisema kanaitwaje? Naitwa Santin Kai, naweza pata namba ya Samson. Samson ule wa mabiceps na ma-abs, mwenye alikuwa na cheat na Delila. Naweza pata Jeremia akaambie enda hivi hapo uende ulize. Kakipite mbinguni kana katoka. Kafike mahali kapatane na mtu anakula nyasi. Kai kadi. Kadi ni Nebukadneza. Kadi hujaacha kukula nyasi wewe. Kai, simu yangu imeisha moto. Hebu nionyeshe mahali naweza pata moto. Kadi akaambie enda hivi. Piga kona hapo hivi, utapata mahali pameandikwa Saitan, ulizia moto hapo. Warembo, wapigie warembo wetu makofi. Oh my goodness, mnakaa vizuri tena sana. Wow. Nimeambiwa hapa kuna mchungaji, lazima nimusalimie ndo niweze kupata upako. Ah, mchungaji, mbona umekaa gizani mchungaji? Na wewe ni wa kuleta mwangaza kwa ulimwengu. Wapi makofi ya mchungaji? Mchungaji ananiangalia tu hivi tu, anaona tu nimepeana koti yangu, si ukuje uhalalishe hii kitu. Useme tu neno moja tu na maisha yangu ikuwe nzuri mchungaji. Sema neno moja mchungaji, wacha neno moja tu. Neno moja tu mchungaji.
Next time.
Hivyo ndo umeninyima bibi mchungaji. Ako wapi? Oh, huyu si mchungaji? Si mngeniambia? Sikujua huyu ni makanga. Ah. Sikujua. Sasa naenda kwa makanga kwa. Ako wapi mchungaji? Ah, kuja mchungaji jamani. Ah. Wapi makofi ya mchungaji? Yes. Imeweza sana.
Asante.
Asante tena sana. Sasa si useme neno moja tu na roho yangu ipone.
Neno moja. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe hautaanza kuhubiri hapa, wewe ni bibi unanipea. Yes. Okay.
Wacha nimlete. Simama, simama.
Mrembo sidhani, usiogope, tuna act. But ikikuwa serious usijali, but hata hivi.
Usiogope. Na unajua mimi ni mchungaji na huyu ni sister yangu.
Yes. Yes. Ah?
Unajua mimi ni mchungaji na huyu ni sister yangu.
Ah?
Na
Lakini rangi zimekataa. Rangi moja iko huku, ingine iko huku.
Ni ile rangi.
Sema neno moja tu alafu ikuwe poa kabisa.
Neno moja kama mchungaji.
Kama mchungaji.
Hii ni mali safi na tena iko Smart kwako na
Huyu ni mchungaji anasema mambo ya mali safi huyu. Huyu ni mchungaji wa mali safi tena. Hiyo upako ya kusema mambo ya mali safi imetoka wapi mchungaji?
Hii nilikuwa nataka nikuoneshe venye ni mali safi alafu nikupee.
Sawa sawa. Nimeacha. Bishop. Utatuonyesha mali safi kwa Biblia gani?